Yes. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Bana, asante sana kwako ambao unatazama show muda huu kupitia Facebook. We live, we streaming kupitia facebook.com/eatv.tv. We on Twitter at EastAfricaTV. At the same time, nakumbusha wewe ambaye ndo kwa mara ya kwanza kabisa una download ile app ya Taxify, unaweza ukaidownload kupitia App Store yako, umeona bana, au Google Apps muda wowote, na kama wewe ni mteja wa kwanza kabisa, basi una ofa ya shilingi 2000 kama discount kwenye safari yako ya kwanza baada tu ya kudownload hiyo app na kuunganisha akaunti yako ya bank pamoja na akaunti yako ya Taxify.
Taxify.
At the same time unatumia promotion code kutoka EastAfricaTV kwenye option ya promotions pale unaandika EA then Taxify, na jinsi ya kuunganisha of course akaunti yako ya bank pamoja na akaunti yako ya Taxify, it's very simple. Unaenda kwenye payment, badala ya kuchagua cash, chagua card. Ukichagua card unaweka account namba yako pale na chini watakuomba password ambayo ina numbers tatu, zile namba tatu za mwisho kwenye kadi, kwenye ATM kadi yako kule nyuma. Baada ya kuandika hivyo tayari unakuwa umeshajiunganisha na akaunti yako ya Taxify pamoja na akaunti yako ya benki, unaweza ukalipa kupitia kadi yako. Very simple, na kisha kwamba unapata huduma za usafiri popote pale ulipo Dar es Salaam, Mwanza pamoja na Dodoma, ambazo zinaaminika ni za usalama, uhakika, lakini pia kwa bei nafuu zaidi, bila kusahau Taxify boda boda.
Hai sana. Kabisa. Maana zamani taxi kwenda hadi airport nikimsindikizaga washikaji zangu taxi 40,000, lakini siku hizi nikienda sasa mimi si lazima niukamate mji.
Ukiwasindikiza wenzako tu kwenda wewe kusafiri kazi.
Mimi nisafiri niende wapi? Hapa hapa.
Yes, mara ya kwanza tumemwona Dinah kwenye Friday Night Live, alikuja kutambulisha video mpya.
Yani
She's back again. Dinah, karibu sana kwenye show. At the same time tuko na Ruki Baby. Ruki! Bana, sasa Ruki mami, unajua mavazi yako bwana Ruki bwana.
Niambie.
Ruki kiboko.
Juzi kati kuna video aliposti Chege inamuonyesha Ruki amevaa jeans imechanika huko nyuma.
Ah, mimi ya Chege sijaona kwa sababu Chege ameniblock.
Da. Da. Kazi nayo. But anyway, hiyo video ili trend inamuonyesha Ruki amevaa
Kama koti ya jeans, shirt, koti jeans hivi na hivi.
jeans hivi na huko nyuma makalio amevaa boxer kama ya kiume hivi.
Hey. Ala.
Unavaga boxer za kiume Ruki?
Yeah, boyfriend boxer.
Kama claim.
Yes, zinaitwa boyfriend boxers, kama zile boyfriend jeans, si ndio eh?
Mimi na enjoy Instagram yake nikiangalia.
Kwa nini una enjoy Instagram yake?
Matukio ni mengi, mara kagandisha simu sehemu hivi anapiga mbuno nini. Mimi nasubiri siku.
Yaani Ruki anaishi kinyamwezi sana, so watu wengi wanajiuliza maisha yake anayapata wapi, hizo pesa nini na anampa na issue zingine kama hizo.
Sema hivyo vitu kwa sababu sisi tupo nao tutavijua. Ngoja hata na mimi tuzungumze kitu kidogo bwana, ujue. Ah, okay, sasa. Umeona bwana, Ruki hapo.
Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Ruki, hii ni video yako ya 4 kama solo artist, si ndio eh?
Be. Yeah. Ya tatu.
Ya tatu kama solo artist.
Mm.
Kwa nini umevaa hivi leo? Hii ni outfit inamaanisha nini?
Nimejisikia tu. Ah, ni nguo tu nimependa kuvaa leo. Ah.
Na ndani umevaa boyfriend boxer au umevaa nini?
Yeah, always. Napenda.
Anaweza akawaonyesha boyfriend boxer aliovaa leo?
Hapana bwana, ache bwana kaka.
Sikuulizi wewe, namuuliza producer.
Da.
Anaweza kaonyesha boyfriend boxer?
Mbona yani hata inanilia kitu, angalia hata hiyo ni.
So mbaya.
Haionyeshi kitu.
Haionyeshi kitu eh? Yes. Ni rangi gani hiyo, njano eh?
No green.
Yes. Ruki anatambulisha video yake ya tatu leo kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Nimeambiwa kwamba amerudiana pia na baby daddy wake, which is a good thing.
Eh, jamani.
Hizi ni
Ni jambo la heri mimi nasema. Kama ni kweli hivyo ni jambo la heri. Alafu bibi dada yake kama ana upepo hivi na masaa masaa. Mara tisha sikaga shakuwa na Wema Sepetu. Mara nikaona mtukanana na Aunty Ezekiel pia.
Ukamsamehe. Ukamsamehe.
Una roho nzuri.
Wewe yule ni baby daddy. Unaelewa baby daddy hauwezi kuisha. Kwa sababu tuna mtoto utaishaje sasa? Eh.
Ndio maana hata mimi nasema kuwa na mwanamke ambaye amezaa na mtu ni sawa sana kununua shamba lenye mgogoro. Video yake ngapi mkubwa?
Tatu. Unaweza ukaitambulisha video tuitazame alafu tuzungumze na Dinah.
Ah, okay, jamani karibuni sana muangalie video yangu mpya inaitwa Watabisha kwa sababu watu wanapenda Watanzania, watu wanapenda kubishabisha sana vitu, umeelewa?
Yeah.
Ukimwambia bwana mimi navaa hivi vitu OG hawataki. Kwa hiyo nikaambia bwana watabisha, nikabidi niwatolee song.
Okay, take it. Yeah, watabisha.
Sasa angalia video yangu mpya hii hapa.
That's true, yo.
Yeah, Rookie baby.
Thank you.
Watabisha Ruki Baby kwenye Friday Night Live ya East Africa TV, yo.
Watabisha, watabisha, watabisha.
Introducing Rookie Bay.
Waswazi wameshora, wamenona. Hey, slow down.
Shua waona kwenye kona. Slow down. Na jana mmepigana na wote tunadanga, wivu wa nini bwana? Akija usimwachie, na dawa mtilie, chacha ndo mvalie, na vyote mpatie. I'm going crazy baby when you down, yeah. Navyokakata kita unajisikiaje? Please, please, sitambi tena. Please, pigo hizo sina, navaa OG, sivai za kichina.
Watabisha.
Wabishe kwa vina.
Moya.
I'm going crazy baby when you down, yeah. Navyokakata kita unajisikiaje?
Yes! Tikisa Tiako kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, of course. That's Rookie Baby Watabisha. Shout out sana kwake Msafiri Traveler. Video imechangamka sana.
Sana sana na ni dancing za kutosha. Watabisha hivi, watabisha, watabisha.
DJ Sam on the 1 and 2. Tuko na Dinah, as I told you, mara ya mwisho alikuja hapa ndani kama msanii. This time anazungumzia issue tofauti kabisa na alitambulisha video yake. Alikuwa amemshirikisha Baraka the Prince, eh?
Ndio
Yes, alikuwa amemshirikisha Baraka the Prince na hivi karibuni mlimuona Baraka the Prince alikuwa na
ameng'oka, sisi tunaita mtaani.
wazee wa kazi walikuwa wamembukia na wakawa wanasepa naye.
Ehe.
Umeshanielewa?
Ndio kakaangu.
So baada ya masaa kadhaa akakaa ndani nini akatubu. Mwisho wa siku mimi nilimpata na akaniambia anasafiri kidogo, anaenda Mwanza.
Ah, Mwanza.
Umeshanielewa eh? Ila angeweza kuwepo hapa pamoja na Dinah, but kwa sababu nimempata Dinah, sasa nikazungumza naye. Basically issue ilikuwa ni kitu gani ambacho kilimfanya mpaka Baraka the Prince afuatwe na maaskari nyumbani kwake na akamatwe. Dinah anaelewa hii story ilianzia wapi mpaka ilifikia wapi na imeishia wapi. Dinah,
So anaelewa, yeye ndo anajua.
chukua mic kwanza afu niambie wewe na Baraka the Prince mpaka makubaliano yenu ya kukopana, kupeana pesa, magari na issue zingine kama
Hapana, hatukukopana. Yaani ni story ndefu.
Unaweza ukaanza kutueleza kwa ufupi tu tuielewe.
Yaani kwamba
Mic, naomba uweke mic vizuri.
baada tulivyotoa ile nyimbo kwa tukawa na ukaribu fulani hivi. Yaani kama marafiki, umenielewa, kama marafiki, yaani kama mtu wa karibu sana. Kwa hiyo akawa amenitambulisha si kwa mama yake, ndugu zake, nini, yani ikawa na mama yake mzazi.
Mama yake mzazi. Okay, Mwanza hiyo.
Anaishi Mwanza, yeah. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nilikuwa naulizia sana issue za kiwanja. Akawa ameniambia kuna kiwanja,
Mic.
ya, kuna kiwanja mimi wana watu wanauza viwanja, kwanza kuja ni nani, siku moja nitakuja nikwambie kama nitawapata. Okay, baada ya siku kama kadhaa akawa amenipigia simu. Alo Dinah, uko wapi? Njoo, njoo nyumbani kwangu, kuna mtu anauza kiwanja ana matatizo, ana shida, njoo njoo. Shilingi ngapi? Njoo milioni 6, njoo nikupeleke. Wai wai wai.
Bwana mimi naomba nimsaidie kushika mic Dinah kwa sababu naona anaitikisa sana.
Aha.
Alafu ya mambo mimi nataka niyajue haya bwana.
Okay, and then milioni 6.
Wewe endelea.
Yeah, milioni 6. So baada ya hapo mimi nikawa nimeenda benki Mlimani City nikatoa hela, nikawa nimeenda nyumbani kwake na hiyo hela kwenye begi yangu. Baada ya kufika pale akawa ameniambia subiri huyo mtu anakuja.
Aha.
Mbona cheka tu.
Jamani.
Ehe, ukasubiri mtu aje.
Aje.
Nikawa nimesubiri mtu, nikawa nimefika pale nyumbani kwake. Nikaingia chumbani nikawa nimelala. Baada ya kuwa nimelala kama
Chumbani kwa Baraka.
Akalala chumbani kwa Baraka.
Ah, wewe usijali.
usingizi nimechoka, tunamsubiri huyo mtu aje atupeleke kwenye viwanja. So nika jamani.
Ah, bwana Dinah bwana yeye.
So nisogeza sana mdomoni.
Yeah.
Utaimeza.
My lipstick.
Lipstick yake, ehe.
Baada ya hapo nikawa nimelala, pesa zikawa kwenye begi. Sasa pale hapakuwa na mtu.
Yeah.
Nilivyokuwa nimelala kumbe kaingia kwenye begi yangu, kachukua zile hela, alikuwa na kigari fulani hivi Nissan. Kachukua zile hela akawa ameenda nani showroom, kawapa zile hela zangu, kawapa na ile gari lake. Akawa amerudi, alivyorudi vipi? Sasa mimi nikawa nimefungua begi yangu. Kufungua begi hela zipo vipi? Ah, nimechukua zile hela, yule mtu anaenda kutuonyesha kiwanja akazingua, tutaenda kesho. Kama mbona umechukua hela zangu bila kuniambia?
Amna bwana, mimi kesho nakupa, mimi kuna dili hivi nakupa kesho, wala usijali. Na mtu mwenyewe anayetupeleka kwenye kiwanja hajatokea wala nini. Nikasema okay sawa. Kesho ilivyofika, kesho, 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 kesho.
Sasa na hapo hapo kwenye mara umelala chumbani kwake, mlikuwa mna mahusiano au ilikuwaje yani mpaka mnakuwa na ukaribu wa hivi?
Sasa baada ya kutoa nyimbo tukawa yani kama marafiki, tukawa karibu sana.
Ila mshakuwa wapenzi hata ile ya kujiba juu kwa juu, maana kuna watu wengine ripoti zilinifikia kwamba wewe umeona wivu baada ya Naji kurudi.
Hakuna wivu, wivu wa nini?
Si Naji kurudi mapenzi yamekuwa moto moto, wewe ndo kama umekasirika ukaanza kuikumbusha hela kwa sababu hela ina muda mrefu.
Mimi mwenyewe na maisha yangu ya nini? Alafu hapana. Una uhakika?
Ina zaidi ya mwezi na
Naomba nikupe message, usome message.
Subiri, ina muda gani?
Na message zipo zitaonyesha tangu muda gani naanza kumdai hela yangu. Kwamba yani sijamaliza kwanza kueleza.
Ehe.
So baada ya kuchukua zile hela tukawa tunadaiana, tunadaiana, nipe hela zangu, nipe hela zangu. Nipe hela zangu, yani hadi sometimes tukawa tunagombana, nitakupa Dinah, nasubiria show za nini, sio za Fiesta.
Ndio.
Show Fiesta hakupata. Nasubiria si show za Wasafi. Hakupata.
Sio sasa kupata?
Hakupata.
Okay, ehe.
So nipe hela yangu, mimi muda wangu wa kuondoka ukawa umefika, mimi nikawa natakiwa nisafiri. Nikawa nimesafiri. Kwa hiyo nilivyokuwa nataka kusafiri, nikawa namwambia una hela zangu. Alafu hutaki kunipa hela. No, sitaki kukupa Dinah. Ila zenyewe mimi natembelea gari hili siwezi, yani hadi anapiga magoti akiwa anaongea. Siwezi kabisa, hiki chombo cha moto nikikiniua mimi na hela yako unanungunika, lazima nikupe hela yako.
Kama ana kneel down.
Nikasema cha kufanya hapa, kwa maana hela zangu ulizichukua haikuwa na ushahidi na ulitumia kama uhuni yani. Kwa hiyo cha kufanya, naomba tumshirikishe mama yako, tumwambie kuhusu hivi. Sawa, kapiga simu kaweka loudspeaker. Nikaanza kumhadisia mama yake 1 2 3 4. Mama yake akasema, mama yake akamwambia Baraka, mlipe mtoto wako hela zake ni nyingi sana, usifanye hivyo mwanangu. Unaweza kupata matatizo. Ah, mna mama nalipa, mimi nalipa hela zake nalipa. So mimi nikawa nasafiri.